Ni takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa imepita toka wasanii wa muziki wa Bongo Flava Killy pamoja na Cheed waiteme lebo ya muziki ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Alikiba, and hakuna show yoyote au tamasha lolote ambalo limeshawahi kuwakutanisha watu hawa bana, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Linki. Hii ni app mpya kabisa kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri popote ulipo ndani ya Dar es Salaam, basi unaweza ka request kupitia app ya Linki ambayo inapatikana kwenye Play Store, then utasafiri kwa gharama nafuu kabisa, lakini pia ukiwa na usalama wa kutosha. By the way, siko peke yangu leo, niko na ugeni. Okay.
Yeah, you got me here it's Jada kwenye Rick Media.
Yes. Bana, kwa mara ya kwanza Jada, Alikiba anakutana na vijana wake.
And watu wengi wanataka kujua kitu gani cha tofauti watakuwa nacho toka watoke kwa King Kiba na huko alipo sasa hivi watakuwa na tofauti gani.
Yeah.
So I think itakuwa bonge moja la show.
Yes, na watakutana kwenye show inayokwenda kwa jina la Bata la Dar ambayo inafanyika siku ya kesho pale kwenye uwanja wa Leaders Club. Of course hii ni show ambayo imeandaliwa na Clouds Media Group.
Yeah.
Yes, so wakazi wa Dar es Salaam kesho watakula bata pale, lakini kikubwa zaidi ambacho tumekileta hapa kwenye E-Trending ni hii hapa ya Alikiba kukutana na vijana wake baada ya mwaka mmoja na miezi kadhaa kupita, kwa sababu Killy pamoja na Cheed walitoka Kings Music toka April 2020, Waliandika ujumbe wote kwa pamoja walitoka.
Yeah.
Yes, so wanaenda kukutana kesho. Japokuwa wasanii ni wengi sana, lakini kitu ambacho kinakuwa interested sana ni hiki cha Killy, Cheed na Alikiba kwenye jukwaa moja.
Na kuwepo kwa Alikiba, yes.
To expect nini hapa?
So I think mashabiki wanatamani kujua ni kitu gani ambacho hata kina Killy wenyewe nahisi wanajiandaa vilivyo, yani wakifika stejini mashabiki wasipoe like waliondoka Kings Music. So unaona sasa hivi walipo. So I think nao pia watakuwa na preparation nzuri na King Kiba pia.
Okay, audhani kwamba inawatengenezea mazingira magumu labda kwao mashabiki wa Alikiba, sije yakatokea yale mambo ya kupigana makopo kesho jukwani kama ilivyofanyika kwenye ilikuwa ni ushindani ulikuwa kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, watu wakatupiana sana makopo jukwani.
Yeah. Nahisi Clouds pia wamefanya hivyo ili kuamsha motisha ya watu na nini, watu waweze kwenda kushuhudia hilo tukio litakalofanyika kwenye bata.
Okay.
So mi nahisi kitu kama hicho kinaweza kisitokee kama wataperform vizuri, lakini kama watazingua, sijui mashabiki watareactije, ila tutaona.
Okay. By the way, Bata la Dar ni show ambayo inakutanisha, ni show kwa mara ya kwanza kabisa inafanyika ndani ya Leaders Club. Unajua Leaders Club ni venue fulani kongwe sana linapokuja kwenye swala zima la matamasha. Tumezoea kuiona pale Fiesta, yani ndio imekuwa sehemu ambayo inafunga Fiesta toka ianzege huko. Leaders Club ndio sehemu ambayo imekuwa ikifunga show za Fiesta, na miaka mingi imepita hakujafanyika show pale, ila this time around tunaenda kushuhudia show ya Bata la Dar ikiwa imechukua wasanii wengi sana, na labda unaweza kututajia hapa orodha ya mastaa bana ambao wataperform kesho katika jukwaa hilo la Bata la Dar.
Yeah. Okay. So among of the celebrities ambazo wametajwa watakuwepo kwenye bata la Dar ni pamoja na Nandy, Alikiba, King Kiba mwenyewe, Cheed, Killy, Country Boy all the way from KondeGang, Lulu Diva, Angel, Ibra, Fid Q, Badest, Gigy Money pia hawajamuacha na mdada Sarafina ambaye kwa sasa anatisha kinoma noma ukizungumzia kwenye game ya mziki, na kati ya dada ambao wanafanya vizuri ni Sarafina.
Yeah.
And of course pia hawajaacha mziki wa singeli mbali, wamemchukua Sholo Mwamba pamoja na G Nako kutoka Weusi.
So orodha iko hivyo, lakini pia chochote kinaweza katokea, pengine kuna wasanii ambao wataongezwa hapo.
Yeah, I think so.
Au unaonaje Jeda?
Nahisi kuna baadhi ya wasanii nili expect kuwaona ila sijawaona. Kwa mfano msanii gani ulitamani awepo kwenye bata alafu hujamuona?
Hapo mimi nahisi kila mtu alistahili kuwepo hapo. Unajua show haiwezi kuchukua watu wote. Unajua kesho pia kuna show mbili zinafanyika kubwa sana. Kuna show ya EFM Koma Concert inafanyika pale uwanja wa Tanganyika Packers ambayo itachukua wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna huku Clouds pia wana show yao. So ni mgawanyiko tu ambao wameamua kugawana. Koma naye wana wasanii wao, pengine Harmonize akaenda kule kwenye Koma, we don't know actually, kwa sababu tayari tunaona kuna wasanii wake wameshaenda kwenye show ya Clouds.
Yeah.
Ibra atakuwepo pale, ndo unaona kabisa ni timu nzima ya KondeGang itakuwa pale, lakini kasoro Harmonize tu pekee ndo ambaye hatakuwa katika show hiyo ya kesho.
Yeah, kina yeah.
So mimi nahisi kila msanii alistahili kuwepo hapo, lakini kutokana na mgawanyiko ambao upo sasa hivi wa Kuhakikisha kwamba kila msanii anapata chochote kitu, basi wameweza kugawana, wengine wameenda EFM, wengine wameenda Clouds.
Na wengine wameenda Clouds.
Yeah, ndio kikubwa zaidi ambacho kimefanyika hiko. Na mimi na kiu kubwa sana, kesho kamera yangu mimi ya Rick Media itakopo uso kwa uso kuona nini ambacho kitafanyika pale ambapo Killy Cheed watakapokutana na Alikiba, endapo watapata nafasi hiyo kukutana. Unajua kwenye show kuna muda inatokea wasanii hawaonani kabisa. Pengine msanii mtu kama Alikiba anaweza kaja akakaa kwenye gari mpaka akimaliza, akiitwa kwenye show akaperform akaondoka zake.
Yeah. Ndo akaingia kuperform.
Lakini pia kuna utaratibu ambao upo, wasanii wanakaa kwenye backstage. So kama ikitokea backstage Alikiba huyu hapa, Killy huyu hapa, lakini pia Cheed huyu hapa, nawaza watasalimiana.
Huyu hapa. Tutajua kesho.
Lakini unahisi Alikiba hata kama akisalimiwa anaweza akakunja kweli?
Tutajua. Amna.
Kwa unavyomjua wewe King.
Hapana, haizi kuchomoza. Unajua hata kina Cheed na Killy walivyotoka kwenye lebo yake, hakuonyesha kama kuna mkaruzano wowote baina yao. Kwa hiyo sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kikatokea.
Yes, nakumbuka hata kwa upande wa Alikiba mwenyewe alisema kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea, ila walimwambia tu kwamba bro, na walishangaa tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini usiku wake walimfuata pia kwamba bwana bro, sisi tunaondoka zetu na nini na nini na nini hivyo. Mambo yakaisha hivyo, kwa ni ghafla ghafla tu yani.
So I think pia kama walimfuata basi kuna negotiation walifanya kwamba tunaondoka kwa reason hizi na nini. Ni kama makubaliano tu, kwa sababu ukiwa kwenye record label yoyote huwezi kuondoka tu hivi hivi. So I think sidhani kama kuna kutokuelewana kokote pale
Lakini hakukuwa na mkataba unajua.
baina ya Cheed, Killy na King Music.
Yeah. Ndio maana imekuwa rahisi kuondoka. Unafikiri kungekuwa na mkataba ingekuwa rahisi kuondoka hivyo? Ndio mambo ya milioni 800 yangekuja hapa yale mkuta Harmonize.
Okay. Na kweli.
By the way, kwa upande wake mwenyewe Alikiba ashasema kwamba Kings Music ni kama chuo cha muziki.
Yeah.
So unajifunza then unaondoka. Pengine labda utaratibu wa mikataba atakuwa ameuleta sasa hivi, lakini kwa kile ambacho kipo kwa Alikiba, yeye alikuwa hana masuala ya mikataba hiyo.
Kwa aliyofanya kama Cheed na Killy pale wako trained tu.
Yeah.
Okay.
So ameamua ku move on. Lakini wewe kwa upande wako, labda comment yako, unaonaje maendeleo ya Cheed pamoja na Killy chini ya Konde Music Worldwide na alivyokuwa chini ya Kings Music?
Sioni kama wanafanya vibaya sana, lakini kiasi fulani kama majina yao hayako kama ilivyokuwa kwenye Kings Music. Unajua Kings mafans wengi wa Alikiba walikuwa wanawafuatilia sana. So walipoamua kumove na mafans kiasi fulani kama wakamove nao kutoka kwao kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kwa Harmonize, KondeGang sio sehemu mbaya. We see now Country Wizzy, Angela na wasanii wengine wanafanya vizuri pia.
Okay. So unataka kuniambia kwamba wamepoa?
Kiasi fulani wamepoa. Wewe unaonaje?
Ule ukimya ambao walikuwa wamekaa baada ya kutoka, kwa sababu wao walitoka Kings Music ilikuwa ni April 2020 na wakaja kutambulishwa September. Umeelewa? 2020. So unaweza kuona kabisa kwamba walikaa muda mrefu sana. Na hata baada ya kutambulishwa napo walikaa sana bench. Pengine huo ukimya ambao walikuwa wamekaa ulisababisha pia wao mashabiki kama kuwasahau hivi.
Na alafu pia ukiangalia ngoma walivyokuwa kwenye Kings label ya Kings Music walikuwa wanachia ngoma back to back mara nyingi sana, zilikuwa zinafanya vizuri na wote tulikuwa tunaona. Lakini kwa sasa hivi kiasi fulani hata mwenyewe nikikuuliza ngoma gani ya Killy na Cheed inafanya vizuri, utaniambia ngoma gani?
Hebu niache kidogo. Bwana, mimi naitwa Ricky. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo tunapewa nguvu za kutosha na linki. Endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.